Katika mada yetu ya siku ya leo, tukiendelea na uchambuzi wa kitabu cha Mwongozo katika Mafanikio, tutaenda kujadili maada ambayo inapatikana katika peji ya 11, ambayo mada hii ninazungumziwa katika mfumo wa maswali ambao unasema kwamba kwa nini ubunifu unakosekana katika shughuli nyingi za watu. Na kwa kwanza kabisa, bwana mmoja anatangulia kwa jina la William Pollard. Yeye alikuwa ni profesa wa fizikia katika chuo kikuu cha Tennessee kule nchini Marekani. Alisho kusema kwamba kujifunza na ubunifu huenda sambamba. Majivuno mafanikio ni kufikiri kwamba kile ulichofanya jana kitakuwa kinatosha kwa ajili ya kesho. Huyu ni Profesa William Pollard ambaye yeye aliweza kusema katika nukuu hii ambayo nimeweza kuambia. Na kwa kifupi kabisa ukiangalia huyu Profesa William Pollard anachokimaanisha ni kwamba unajua katika dunia sasa hivi kuna mtu yule ambaye anaweza akajifunza jambo fulani, akiona ameliweza lile jambo anaona basi imetosha kuendelea kuweza kujifunza katika kile kitu ambacho amekijua kwa wakati ule. Tunakuwa na ile tabia kuweza kuridhika. Sasa kile ni kitu ambacho kinafanya watu wengi kushindwa kuweza kuwa bunifu katika vitu ambavyo tumevijua kwa asilimia fulani ndogo. Na ndio maana Professor William Pollard alisema kwamba majivuno ya mafanikio ni kufikiri kwamba kile ulichofanya jana kitakuwa kinatosha kwa ajili ya kesho. Kwa sababu hapa ni kwamba unachojifunza leo usione kwamba kinatosha kwa ajili ya kesho, kwa sababu kesho pia ni siku nyingine. Kesho pia inahitaji vitu vingine vipya. Kwa hiyo kitu ulichokitumia leo usidhani kwamba kinatosha kwa ajili ya siku zingine za mbeleni zinazofuata. Kwa hiyo kitu kama hicho nataka kukizingatia sana, usiwe na majivuno mafanikio, majivuno ya kujifunza kitu fulani na ukaona kwamba imetosha. Hiyo itakufanya kwamba ukose ubunifu katika kitu ambacho unakifanya. Lakini sababu kubwa ni ipi ambayo inafanya watu washindwe kuweza kuwa bunifu katika shughuli ambazo wanazifanya? Na mimi katika kitabu cha Mwongozo katika Mafanikio nimekupa sababu karibia 7. Lakini leo hii nitaenda kujadili na wewe sababu tatu ambazo na imani pia zitaanza kufungua kuweza kujua ni kwa sababu gani unakosa ubunifu katika shughuli zako ambazo unazifanya katika kazi ambayo unaifanya. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinafanya watu wengi kukosa ubunifu katika shughuli ambazo wanazifanya ni watu kufanya vitu ambavyo hawavipendi, au vitu ambavyo haviko ndani ya kusudi walilokuwa nalo, au vitu ambavyo haviko ndani ya passion waliokuwa nayo. Na hii naweza nikasema kwamba kwa asilimia kubwa ni ile unakuta mtu anafanya kitu kwa ajili ya kupata fedha, na ile katika utafutaji wake wa kupata fedha moja kwa moja sio kwamba kile kitu anachokifanya kiweze kumpatia fedha anakipenda, hapana. Ni kwamba anakifanya kile kitu, lakini kusudi lake kubwa ni kwamba anataka kuweza kupata fedha ili mwisho wa siku aweze kusukuma maisha. Na hicho ni kitu ambacho kinafanya asilimia kubwa sana watu waweze kukosa ubunifu katika shughuli ambazo wanazifanya. Kwa sababu kuna kitu moja ambacho nishawahi kujifunza mimi ni kwamba unapokimbilia fedha bila kuweza kupenda kile kitu ambacho unakifanya, mwisho wa siku hauwezi ukapata matokeo mazuri kama unavyodhani kwamba utayapata ukimbilia fedha. Kwamba kama unapenda kuwa mfanyabiashara, kama unapenda fedha alafu unataka kufanya biashara, ina maana mwisho wa siku hauwezi ukafanya biashara vizuri, kwa sababu first priority ni kwamba unahitaji fedha na sio kuweza kufanya biashara. Na hii inakuta watu wengi sana, ukiangalia kwa sasa idadi kubwa sana watu wanashindwa kufanikiwa katika vitu ambavyo wanafanya kwa sababu wanakosa ubunifu wa vitu ambavyo wanaweza kuvianzisha, kwa sababu hawavipendi vitu ambavyo wanaweza kuvianzisha. Umeambiwa kwamba kitu fulani kina fedha au utapata pesa, basi ndio unakifanya, lakini mwisho wa siku unakuta kwamba haupendi kile kitu ambacho unakifanya, lakini unapenda kwamba kwa sababu ule ambao utapata fedha katika kile kitu. Kwa sababu hiki kitu kitakufanya uweze kukosa ubunifu, kwa sababu at the end of the day kwamba unapokosa fedha katika kile kitu ambacho unakifanya, hautakuwa hauko motivated kuendelea ukifanya, kwa sababu priority yako, motivation yako, ambao motive yako ni fedha, sio kile kitu ambacho unakifanya. Na ndio maana mimi huwa napenda kusema sana sana kwamba ni lazima upende source ya income katika maisha yako. Penda kile kitu ambacho kinakupatia wewe fedha. Penda kile chanzo ambacho kinakupatia fedha. Ukikipenda kile chanzo ndicho ambacho kitakufanya uzidi kupata hela kila siku. Na sababu ya pili ambayo inafanya pia watu wengi washindwe kuwa wabunifu katika shughuli ambazo wanazifanya ni kupokea taarifa ambazo sio sahihi katika vitu ambavyo wanavifanya. Mimi ni mjasiriamali, lakini ili niweze kufanya Kazi yangu ya ujasiriamali vizuri, ni lazima nipate taarifa sahihi juu ya ujasiriamali. Mimi ni mwalimu, ili niweze kufanikiwa vizuri au niwe mbunifu katika shughuli yangu ya ualimu, ni lazima nipate taarifa sahihi juu ya ualimu. Mimi kama ni mfanyabiashara, ili niweze kufanya vizuri katika utendaji wangu wa biashara, ni lazima nipate taarifa sahihi juu ya ufanyaji wa biashara. Sasa watu wengi, kitu ambacho kinatufanya tunakosa kuwa ubunifu katika shughuli ambazo tunazifanya ni kwamba unakuta tunachukua taarifa ambazo sio sahihi kutokana na vitu ambavyo tunavifanya. Na hicho ni kitu ambacho kinatufanya kwamba tunashindwa kuwa wabunifu, tunashindwa kuwa na tunasema na output nzuri katika vitu ambavyo tunavifanya. Kwa hiyo lazima uzingatie kwamba vyanzo vya taarifa katika kitu ambacho unakifanya ni viwe sahihi kutokana na kitu ambacho unakifanya. Usiboronge hapa. Kitu kingine cha tatu na cha mwisho katika mada yetu ya leo ni ile kwamba mtu kukosa maarifa katika kitu ambacho unakifanya. Kumbuka tumesema kwamba kuna ile kuwa na taarifa ambazo sahihi, lakini pia kuna ile kukosa maarifa. Na siku zote maarifa yanakupa taarifa. Unapokosa kuwa na maarifa, ina maana unakosa taarifa ambazo ni sahihi, ambazo zingekusaidia uweze kujua ni namna gani unaweza kuongeza ubunifu katika shughuli ambayo unaifanya. Kwa moja kwa moja tukienda kwa upande mwingine ni kwamba ili uweze kuwa mbunifu ni lazima uzingatie katika kutafuta maarifa ambayo ni sahihi. Sio kila kitu ambacho unaambiwa kwamba haya ni maarifa, chukua soma kitabu, chukua sijui soma makala hii, chukua labda fanya hivi, unatakiwa usome. Hapana. Ni lazima ujue kwamba kitu ambacho unaambiwa ukisome kita contribute kwa namna gani katika kitu ambacho unakifanya, ili kiweze kuongeza ubunifu ambao utafanya uweze kujua katika kiuchumi. Mimi hapa ni mjasiriamali, lakini at the end of the day ni lazima nitafute knowledge inayohusiana na kitu ambacho nakifanya. Ni lazima nitafute maarifa ambayo yanahusiana na kitu ambacho nakifanya, ili mwisho wa siku iniongezee ujuzi, iniongezee kwamba ipanue ubongo wangu kuweza kujua ni namna gani naweza kuwa mbunifu zaidi katika shughuli ambayo naifanya. Na ndio kitu moja ambacho huwa nawaambia watu wengi kwamba wewe kuweza kuwa na bidhaa, wewe kuweza kuwa na career fulani haikutoshi, au usifanye ile kubwetea kwamba tayari nimeshafika sehemu fulani kwa hiyo inatosha. Hapana. Katika ile career ili zidi kunufaisha vizuri zaidi, katika shughuli ambayo unaifanya ili zidi kunufaisha vizuri zaidi, ni lazima utafute maarifa ambayo yatapanua ubongo wako kusudi uweze kujua ni namna gani unaweza kuendeleza kitu chako katika level ambazo sio za kawaida. Hicho ni kitu cha msingi sana sana. Kwa kurudia kwa haraka haraka vitu ambavyo tunataka kuvizingatia, sababu ambazo zinafanya watu washindwe kuweza kuwa bunifu katika shughuli ambazo wanazifanya. Cha kwanza nimekuambia ni kwamba ni watu kufanya vitu ambavyo haviko ndani ya kusudi waliokuwa nalo au passion waliokuwa nayo. Cha pili pia nimekuambia kwamba kuwa na vyanzo potofu vya taarifa. Na kitu kingine cha mwisho ambacho nimekuambia ni kwamba kukosa maarifa sahihi katika kitu ambacho unakifanya. Kwa hivi ni vitu ambavyo ni sababu ambazo zinafanya watu wengi washindwe kuweza kuwa bunifu katika shughuli ambazo wanazifanya. Na imani kuna vitu vingi sana ambavyo ungependa kuweza kujifunza. Na imani kuna vitu vingi sana ambavyo unataka kuweza kutambua kwamba hivi Lazaro anataka kunielewesha nini katika jambo hili. Na nakusihi kwamba hakikisha unapata kitabu cha mwongozo katika mafanikio, uzidi kujifunza, na kama utakuwa na maswali usioweza kunitafuta, nami nitakupa mwongozo zaidi. Kufikia hapo kwa siku ya leo, mimi naomba nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki.